Habari za ulimwengu. Ajali ya ua 8 kule Njombe. Watu 4 wamefariki dunia na wengine 19 wamejeruhiwa katika ajali ya gari aina ya Costa T 287 CCY mali ya kanisa Katoliki Njombe iliyogongana na lori la makaa ya mawe. RPC wa Njombe Hamisi Isa amethibitisha. Na watu hao ni miongoni mwa vijana wanaounda umoja wa vijana kanisa Katoliki jimbo la Njombe, yani Uvika Njoo, ambao walikwenda kuwatembelea watoto yatima katika kituo cha Albimila wilayani Njombe. Ajali hiyo imetokea jana jioni katika eneo la Lagima wilayani Wanging'ombe, barabara kuu inayoelekea mkoa wa Ruvuma. RPC Isa amesema majeruhi wanaendelea kupatiwa matibabu katika hospitali ya mji wa Njombe Kibena pamoja na hospitali ya rufaa ya mkoa wa Njombe. Taarifa hiyo inasema. Na katika habari ambazo zimetufikia hivi punde ni Rais wa Rwanda Paul Kagame amesafiri hadi nchi ya jirani ya Uganda kushiriki sherehe ya kuzaliwa ya mtoto wa Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni. Muhoozi Kainerugaba ambaye imefanyika siku wa kuamkia leo. Safari hii nchini Uganda ambayo ni ya kwanza kwa Kagame katika kipindi cha miaka mingi inaonekana kama ni ishara ya kupunguza hali ya wasiwasi kati ya nchi hizo mbili ambazo mara kadhaa zimetajwa kuwa na mzozo wa chini kwa chini. Na shirika la mtangazaji la taifa la Rwanda limesema Kagame pia atafanya mazungumzo na mtoto wa huyo Museveni. Luteni General Kainerugaba ambaye anasimamia vikosi vya jeshi la nchi kavu vya Uganda, anasimamia vikosi vya jeshi la nchi kavu vya Uganda, ambaye ameonekana kuwa na mchango mkubwa katika kurahisisha uhusiano kati ya Rwanda na Uganda. Kuingilia kati kwa mtoto huyo wa Museveni kwenye mgogoro wa nchi hizo kulikamilika kuwa na sababu kuu ya kufunguliwa tena kwa mpaka wa pamoja wa nchi hizo mapema mwaka huu. Mipaka hiyo ilikuwa imefungwa tangu mwaka 2019, nchi zote mbili zikiwa zinashutumiana kuingilia mambo ya kila mmoja. Muhoozi alizaliwa Aprili 24 mwaka 1974 na jana ametimiza umri wa miaka 48. Hivyo Muhoozi anatajwa kuwa ndiye anaandaliwa kuwa mrithi wa kiti cha urais ambacho kinashikiliwa na baba yake Yoweri Kaguta Museveni. Naye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amempongeza Rais Emmanuel Macron na chama chake kwa ushindi waliopata baada ya Macron kuchaguliwa tena kuwa rais wa Ufaransa. Rais Samia ameihakikishia Ufaransa kuwa Tanzania itaendelea kushirikiana naye na nchi hiyo kwa ukaribu katika kukuza masuala ya kiuchumi na kijamii. Macron wa siasa za mrengo wa wastani ameshinda kwa asilimia 58.6 ya kura dhidi ya Le Pen aliyepata asilimia 41.45 kwa mujibu wa matokeo rasmi yaliyotolewa na Wizara ya Mambo ya Ndani. Hivyo Rais Emmanuel Macron mwenye umri wa miaka 44 anaanza sasa juhudi za kuliunganisha taifa lililogawanyika pakubwa la Ufaransa baada ya kuchaguliwa tena kuongoza kwa muhula wa pili katika duru ya pili ya uchaguzi dhidi ya mpinzani wake Marine Le Pen. Macron wa siasa za mrengo wa wastani ameshinda kwa asilimia 58.6 ya kura dhidi ya Le Pen aliyepata asilimia 41.45 kwa mujibu wa matokeo rasmi yaliyotolewa na Wizara ya Mambo ya Ndani. Hivyo Macron ndiye rais wa kwanza wa Ufaransa katika miongo miwili kushinda muhula wa pili, lakini ushindi wake huu dhidi ya mpinzani wake wa siasa za mlengo wa kulia umekuwa mdogo zaidi kuliko kinyang'anyiro cha mwaka 2017 bayana yao, wakati ambapo alishinda kwa asilimia 66 dhidi ya asilimia 33.9. Hivyo akiwahutubia wafuasi wake mbele ya maelfu, Macron ameapa kuziba Mipasuko katika taifa hilo lililogawanyika pakubwa. Enzi hii mpya haitakuwa mwendelezo wa miaka 5 iliyopita, lakini uvumbuzi wa pamoja wa mbinu iliyorekebishwa kwa ajili ya miaka 5 bora ya huduma kwa nchi yetu na kwa vijana wetu. Dodoma. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ameelekezea masikitiko yake kufuatia kifo cha mbunge wa viti maalum mkoa wa Rukwa Irene Alex Ndyamkama kilichotokea siku ya Jumapili tarehe 24 mwaka 2022 katika hospitali ya Tumbi wilaya ya Kibaha mkoani Pwani. Anasema tumepoteza mwanachama wa CCM na kiongozi ambaye mchango wake hautosahaulika. Alikuwa kiongozi mahiri aliyependa kujitolea kwa shughuli za maendeleo hususani ya wanawake na watoto, na hakuchoka nyakati zote za uhai wake. Na tukielekea viwanjani leo mwana spoti tunaangalia kuhusu game ya kule Afcon ambayo ilipigwa dhidi ya Simba Sports Club na Orlando Pirates. Hivyo Orlando Pirates watinga nusu fainali. Orlando Football Club Pirates ilishinda bao 1-0 na Simba Sports Club Pirates walitoka dakika zote mpaka 90 na kuongezewa dakika 15 15 bado wakatoka suluhu. Hivyo Orlando Pirates dakika ya mwisho wakaenda kwenye mikwaju ya penalty ambapo waliweza kuichakaza Simba Sports Club. Hivyo Orlando Pirates watinga nusu fainali. Naam, katika sintofahamu matukio Afrika, hii ni miongoni mwa taarifa ambayo imeweza kushika kipaumbele kabisa na kuweza kushangaza. Pia imeonyesha ni hali ya kizalendo. Hiyo ni baada ya shirika la taifa la Rwanda limesema Kagame pia atafanya mazungumzo na mtoto huyo wa Museveni, Lieutenant General Kainerugaba, ambaye anasimamia vikosi vya jeshi la nchi kavu vya Uganda, ambaye ameonekana kuwa na mchango mkubwa katika kurahisisha huo uhusiano kati ya Rwanda na Uganda. Kwa hivyo kuingilia kati kwa mtoto huyo wa Museveni kwenye mgogoro wa nchi hizo kuliaminika kuwa sababu kuu ya kufunguliwa tena kwa mpaka wa pamoja na nchi hizo mapema mwaka huu. Mipaka hiyo ilikuwa, tukikumbuka, imefungwa tangu mwaka 2016. Nchi zote hizo mbili zilikuwa zinashutumiana kuingiliana mambo yao kwa kila mmoja. Hivyo Muhoozi alizaliwa Aprili 24 mwaka 1974 na jana ametimiza umri wa miaka 48. Hivyo Muhoozi anatajwa kuwa ndiye anaandaliwa kuwa mrithi wa kiti cha urais ambacho kinashikiliwa na baba yake Museveni.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.